الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maudhui yetu ya leo itakuwa ni almalaika. Allah anatuambia katika Suratul Anbiya aya 26 na aya 27, bal ibadun mukramun, bali hao malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuzwa, bali hao ni watumwa waliotukuzwa. Allah mwenyewe asema kuwa asio tu amewaumba malaika bali pia amewatukuza, bali hao malaika ni watumwa, ni waja waliotukuzwa. Aya endelea kwa kusema la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun, hao malaika hawamtangulii kwa neno lake analosema, nao wanafanya amri zake zote. Nao yani hao malaika hawatendi lolote ila kwa amri yake tu, wanazifuata amri zake. Man almalaika? Katika Suratu Tahrim Allah anaendelea kwa kutuambia la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hao malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa amri zake na wanatenda wanavyoamrishwa. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa amri zake na wanatenda anavyowaamrisha Allah. Hao ndio malaika. Maudhui ambayo itahusika na malaika ni kama ifuatavyo: Mata almalaikatu tad'u li, hawa malaika ambao tumewataja ni wakati gani wananiombea mimi? Ni wakati gani wanakuombea wewe? Ni wakati gani wanatuombea sisi Waislamu? Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza khutba yetu. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho ni aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man saala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljannatu allahumma adkhilhu aljanna. Mtume anasema anaiomba pepo mara tatu kwa kusema Allahumma inni as'aluka aljanna mara tatu. Qalat aljanna, pepo inasema Allahumma adkhilhu aljanna. Nyakati zifuatazo ndizo ambazo malaika wanatuombea, kama vile ambavyo Iblis na mashaitani wenziwe wanavyotutakia mabaya, wanavyotulekeza katika mabaya. Malaika ni kinyume. Malaika kila unapotenda jema huwa yeye ana furaha, bali anakushajiisha kulitenda. Awala, nyakati ambazo malaika wanatuombea, nyakati wa kwanza, Inda wuqufika fi safi alawwal bisalah, pale unaposimama katika safu ya mwanzo kwenye swala, unaposimama katika safu ya mwanzo. Madalil, iwapi dalil? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal, hakika Allah na malaika wake wanastakia rahma safu za mwanzo. Allah na malaika wake. Jitahidi sio tu kuja mapema, bali pia kuiwahi safu ya kwanza. Nyakati ya pili ambapo malaika anatuombea dua, anakuombea wewe, anamwombea na Muislamu dua. Man almalaika inda julusika fi lmasjid ba'da lintihai min as-salah, pale unapokaa msikitini, unapomaliza swala, ushapiga salamu, unakaa, unaleta istighfar tatu, unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta Allahumma ya dhal jalali wal ikram. Unaleta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Unamalizia kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay qadir. Unaisoma ayatul kursi. Inda julusika fi lmasjidi ba'da lintihai min as-salah, pale unapokaa usifanye haraka ndugu yangu baada ya swala. Adalil, tupe dalil. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal malaikata tusalli ala ahadikum ma dama fi majlisihi, hakika malaika huendelea kumwombea rahma madhali ataendelea kubakia sehemu aliyosalia. Taqul Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu ma lam yuhdith. Utakapokuwa wewe umekaa ushapiga salamu, unaendelea kuleta istighfar, tasbih, tahmid, takbir, kila ukiendelea kuna malaika huwa wanasema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, e Mwenyezi Mungu mghufirie, msamehe, ewe Allah mrehemu, ma lam yuhdith, madam hukutangukwa na udhu. Ukitangukwa na udhu, nenda ukatawadhe, uendelee na dhikrullah baada ya swala. Thalithan, katika nyakati ambazo malaika wanatuombea, inda iyadat marid, unapomtembelea mgonjwa. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Man Ali? Nani Ali? Ali ibn Abi Talib ndio kijana wa kwanza aliyesilimu. Ali bin Abi Talib ndio aliyemoa Fatimatu Zahra, aliyemoa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ni babake Al-Hasan wal Husain radhiyallahu anhum. Ali anatuambia ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal ma min rajulin yaudu maridan mumsiya illa kharaja ma'ahu 70,000 malak yastaghfiruna lahu hatta yusbih wa kana lahu kharifun fil janna wa man atahu musbihan kharaja ma'ahu 70,000 malak yastaghfiruna lahu hatta yumsi wa kana lahu kharifun fil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, angalia utukufu wa kumtembelea mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu anapomtembelea ndugu yake Muislamu, yani unapomtembelea ndugu yako Muislamu mgonjwa jioni, ila hutoka naye malaika 70,000. Ya Allah, wewe watoka wenda mtembelea ndugu yako Muislamu, Allah kwa utukufu wake anateremsha malaika 70,000, 70,000. Hawakuteremka kuja kupiga kura, wameteremshwa kwa ajili yako wewe. Wewe ni mtukufu kabisa ndugu yangu. 70,000 malak Wanateremshwa kwa ajili yako wewe, umetoka kwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu. Mtu anapotembelea ndugu yake Muislamu mgonjwa jioni, ila hutoka naye malaika 70,000 wanamuombea maghfira, wanamuombea msamaha kwa Allah. Yeye si ametoka jioni, basi wanamuombea msamaha mpaka asubuhi, mpaka apambaukiwe. Umetoka usiku kwenda kumtembelea, kun ala yaqin, malaika 70,000 wako na wewe wanakuombea mpaka alfajiri iingie. Na anapomtembelea asubuhi hutoka naye malaika 70,000 wanamwombea msamaha mpaka jioni. Ukitoka asubuhi, hal kadhalik Allah jalla jalaluhu anakuteremshia malaika 70,000 wanakwenda na wewe, wanabaki na wewe mpaka jioni, wanamwombea msamaha mpaka jioni. Na atakuwa ana matunda ya peponi, atavuna matunda ya peponi. Wa kana lahu kharifun fil janna. Rabia, nyakati ambazo malaika wanatuombea, wanakuombea, wanaombea ummati Muhammad. Inda ziyaratika akhun laka fillahi ta'ala, unapomtembelea ndugu yako kwa ajili ya Allah, huna maslaha yoyote. Umetoka, mimi nimemtamani sahibi yangu, nimemtamani ndugu yangu, ukatoka ukaenda kumtembelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, mtu mmoja alimtembelea ndugu yake katika kijiji chingine. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Mwenyezi Mungu akamtuma malaika kwa sura ya binadamu. Falamma ata alayhi qal aina turid, yule malaika alipomwendea yule bwana ambaye ametoka kwenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah, yule malaika akamuuliza aina turid, waenda wapi? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, yule bwana akasema naenda kumtembelea ndugu yangu katika hichi kijiji. Malaika akamuuliza qal hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha, je, una neema yoyote ambayo unatarajia kutoka kwake? Kuna maslaha yoyote? Qala la ghaira annani ahbabtuhu fi llahi azza wa jal. Yule bwana akamwambia hamna chochote, neema yoyote, isipokuwa nimempenda kwa ajili ya Allah. Ghaira annani ahbabtuhu fi llah azza wa jal. Qal, yule malaika sasa akasema fa inni rasulullahi ilaik bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Yule malaika sasa akasema mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwako, jua Mwenyezi Mungu anakupenda kama unavyompenda ndugu yako. Ya Allah, malaika anamwambia mimi nimetumwa na Allah kuwa Allah anakupenda kama hivyo unavyompenda ndugu yako ambao uenda kumtembelea. Anamuuliza wewe wenda, kuna maslaha yoyote? Amwambia la, nenda tu kumtembelea kwa ajili ya Allah. Anamwambia mimi malaika nimetumwa kukupa bishara kuwa Allah anakupenda wewe. Huyo ni malaika. Mata tad'u laka almalaika, tuendelee na khutba yetu. Ni nyakati gani malaika wanatuombea sisi? Khamisan, katika nyakati ya tano ambao malaika wanatuombea, inda duaika, inda dua li akhika bidhahri alghaib, pale unapomwombea ndugu yako kwa usiri, umekaa peke yako alhabib, unamkumbuka fulani na fulani na fulani. Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ni mwanafunzi wa Imamu Shafi'i. Ya Allah, ameandika listi ya watu, list Majina ya watu kila siku, nyakati za kabla ya alfajiri, pale Allah kwa utukufu wake anateremka, anamwombea kila mmoja kwa jina. Siku hiyo anaonana na mtoto wa Imamu Shafi'i. Sasa Ahmad ibn Hanbal anaonana na mtoto wa Imamu Shafi'i, anamwambia kila siku yale masaa machache kabla ya alfajiri, mimi huinuka nikafanya ibada, nikawaombea watu, nimewataja, nimeweka listi, mmoja wao ni babako wewe Imamu Shafi'i. Ahmad ibn Hanbal alivyokuwa akimpenda mwalimu wake Imamu Shafi'i, akawa humsema, jamani, twendeni kwa Imamu Shafi'i, twendeni. Kukatoka vijana kama yeye, hatwendeni. Walipoingia Alharam, kuna mashekhe kadhaa, hawa watoa darsa, hawa watoa darsa, hawa watoa darsa, tukae hapa, la, twendeni, twendeni. Walipokwenda wakamwona Imamu Shafi'i, yani wewe utuleta kwa huyu, isikie jawabu. Akawaambia, idha fatakum hadha dars faqad fatakum alilmu kulluhu, hii darsa ya leo ambayo mimi nawaleta mkaikosa, basi mnaikosa elimu yote. Khamisan, inda duai li akhika bidhahri lghaib, pale unapomwombea ndugu yako kwa usiri, wamtaja kwa jina, yuko hai ama amekufa, wamtaja. Tulikuwa na masahibu wangapi sisi katika maisha yetu ambao washatangulia, umewasahau. Unasema Allahumma ighfir warham li asdiqai ashabi alahyai minhum walmayitin, e Allah, waghufirie wasamehe masahibu zangu mimi walio hai na ambao washakufa. Nani anayekusikia? Anayekusikia ni Allah. Wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bidhahri lghaib illa qala almalak walaka bimithl. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mja yoyote Muislamu anapomwombea ndugu yake asiyekuwepo, malaika humwambia nawe upate kama hivyo, nawe upate mfano wake. Siwaomba, malaika anaitikia pale, anasema amin walaka bimithl, na wewe upate vivyo hivyo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema da'watu lmar'i lmuslim li akhihi bidhahri lghaib mustajaba inda ra'sihi malakun muwakkal kullama daa li akhihi bikhair qala almalak almuwakkal bihi amin walaka bimithl. Dua ya Muislamu kumwombea ndugu yake asiyekuwepo kwa ghaib huitikiwa. Malaika aliyekabidhiwa kichwani, kuna malaika amewekwa kichwani, kazi yake yeye ni kuitikia tu amin walaka bilmithl, na wewe upate vivyo hivyo. Usifuate shaitani ikawa wewe masahibu zako ukaa ukiwasengenya. Ndugu yangu, waombee dua masahibu zako. Kaa leo jiangalie, mimi na umri gani? Toka primary school mimi na marafiki wangapi? Secondary school, hivi sasa tushakuwa wazee. Huwezi kukaa siku ukakaa wewe ukawaombea masahibu zako. Kila anapowaombea wema ndugu yake, malaika aliyekabidhiwa husema amin, kwako vivyo hivyo. Hakika mu'min, dua ya mu'min kwa ndugu yake bila ya shaka itaitikiwa. Kila mara anapoomba dua ya kheri kwa ndugu yake, kila ukiomba, ukiwaombea ndugu zako. Tuliwahi kusema wewe wajua kuwa ni multi bilionea wewe, pale unaposema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, wangapi hao? Alahyai minhum walamwat, walio hai mu'minin ni wangapi? Waliokufa wangapi? Wewe wasoma dua kwa akali ya dakika unapata billions ya thawabu. Pia hilo una ubakhili nalo. Malaika aliyeteuliwa kwa ajili ya kazi hii Hasa anasema amin, na iwe kwako pia. Pale unapowaombea ndugu zako, malaika kwa ghaib, kwa usiri wanaitikia. Sadisan, nyakati ambazo malaika wanatuombea dua, inda ta'limi nnasi alkhair, mwenye kuwafundisha watu mambo ya khairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ardin hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-hut la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika Mwenyezi Mungu na malaika na watu wa mbinguni na ardhini mpaka chungu katika shimo lake, hata namla, sikiza maneno, sallu ala rasulullah, hata namla, mdudu chungu anakuombea, hata namlatu fi juhriha, mpaka chungu katika shimo lake, wa hata alhut, na mpaka samaki, la yusalluna ala muallimi nnas alkhair, wanamuombea mwenye kuwafundisha watu mambo ya khairi. Hao ambao watusomeshea watoto wetu madrasa wanaombewa dua, malaika wanaombea, samaki wanaombea, mdudu chungu anawaombea. Sabian, inda naumika ala tahara, unapolala na udhu. Ni wangapi ambao wanalala katika tahara, kwa tahara? Wangapi? Waonaje wewe kabla ya kulala iwe watawadha? Kabla ya kulala ifanye sasa, ndiyo ada, ndiyo tabia. Mimi kabla sijalala natawadha. Ikiwa wewe ni kijana utaizoea, utamfundisha ahli yako, utamfundisha mkeo. Nyumbani itakuwa watoto kabla ya kulala huambiwa nendeni mkatawadhe. Nakumbuka mama zetu zamani tulipokuwa wadogo, kabla ya kula ilikuwa unaulizwa ushaosha mkono? Sisi tulikuwa tufikiria ni ada. Sema bismillahi, tufikiria ni ada, kumbe ni hadithi ya Mtume asema samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Mwenyezi Mungu awaghifirie wote waliotangulia. Inda naumika ala tahara, unapolala ukiwa katika hali ya tahara, yani ushatukua udhu. Ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye Ibn Umar na babake Umar ibn al-Khattab, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal man bata tahiran bata fi shi'arihi malak fala yastayqid illa qala al-malak Allahumma ighfir li'abdika fulan fa innahu bata tahira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anapolala mmoja wenu hali ya kuwa ametawadha. Sikiza vizuri alhabib, huyu ni Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa. Asema anapolala mmoja wenu hali ya kuwa ametawadha, malaika mmoja huketi ubavu mwalipolala na kumwombea dua kila akigeuka usingizini. Kila ukigeuka malaika na kuombea dua, si wewe ulala bwana na udhu, malaika na kuombea, anasema Allahumma ighfir liabdika fulan, ewe Mola msamehe mja wako fulan. Takhayal ndugu yangu, malaika anakutaja kwa jina, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu mghufirie mja wako huyu. Anakutaja kwa jina wewe, nini? Umetawadha tu kalala, umelala kwa tahara, kwa udhu. Allahumma ighfir liabdika fulan fa innahu bata tahira, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola msamehe mja wako kwani amelala hali ya kuwa yuko katika tahara. Nyakati ya nane ambayo malaika wanakuombea, wananiombea, wanatuombea sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inda tanawulika suhur, pale unapokula daku Unapokuwa ushatia nia ya kufunga ukila daku, basi malaika wanakuombea dua, na Mtume asema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, kwani katika kula daku kuna baraka. Moja ya hizo baraka ni hii. Ibn Umar radhiyallahu anhuma atuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna Allaha ta'ala wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika Allah aliyetukuka na malaika wake wanawarehemu wenye kula daku. Waionaje hiyo alhabib? Hata ukatia nia wewe kuwa nafunga saumu ya sunna, inuka ule daku. Kwa nini wala daku? Kwa sababu Mtume ndio aliyesema, bali anakupa bishara, sema inna Allaha ta'ala wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, hakika Allah aliyetukuka na malaika wake wanawarehemu wenye kula daku. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu katika iman, twamalizia zile nyakati ambazo malaika wanakuombea, wananiombea, wanatuombea sisi ummati Muhammad. Ya tisa, kwa sababu tumeeleza nane, unapotoa katika njia ya Allah, unapotoa sadaqa. Abi Huraira radhiyallahu anhu, Aba Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie asema ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Kwa kumalizia khutba ya tisa, nyakati ya tisa ambayo malaika wanatuombea Mungu ni pale unapotoa chochote kwa ajili ya Allah. Mtume asema ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku wanaopambazukiwa waje isipokuwa malaika wawili wanateremka. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mola mpe anayetoa badala. Wayaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa, na mwingine anasema ewe Mola mpe anayezuia hasara. Ndugu zangu katika iman, malaika wanatupenda. Malaika ndugu zangu wanatupenda. Kila unapofanya jema jua kuwa kuna malaika Allah amewaweka wanakuombea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Leo ni yaumul jumaa, kathirisha kumsalia Rasulullah. Kila nyakati ya siku ya leo ni siku ya kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ya Allahu ya Latifu ya Qudusu ya Rahmanu ya Rahim. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر وارحم لكل من علمنا القرآن. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليه من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.